Ujumbe wa Mungu amenipa moyoni mwangu leo unasema usilie tena. Usilie tena. Usilie tena. Mwambie mwenzako usilie tena. Mwambie tena, mwambie usilie tena. Mgeukie tena wa nyuma yako, mgeukie wa nyuma yako, mwambie hivyo hivyo usilie tena. Kitabu cha Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 mstari wa 11 tutasoma mpaka mstari wa 15. Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi wa 5. Fungua Biblia yako pale. Biblia inasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti amechukuliwa nje. Sema, palikuwa na maiti amechukuliwa nje. Sema tena, palikuwa na maiti amechukuliwa nje. Sema maiti. Sema tena maiti. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Sema Bwana alipomwona. Sema tena, Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Sema tena, usilie. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Uwe hai. Uwe hai. Usilie tena. Lisikie neno langu, usilie tena. Taarifa ya Yesu Kristo kuingia katika mji wa Nain. Anaingia katika geti kubwa, katika lango kubwa la mji wa Nain, anakuta umati wa watu unaenda kuzika. Unaenda kuzika kijana, nguvu kazi ya mama yake, nguvu kazi ya taifa. Lakini zaidi sana uchungu aliokuwa nao mama yule wa kijana ulikuwa mara mbili. Kwa sababu bado mama yule muda si mrefu alikuwa ametoka kumzika mume wake. Mama huyu alikuwa ni mjane. Mama huyu alikuwa amevaa mavazi ya kijane. Mama huyu alikuwa bado angali anaomboleza kifo cha mume wake. Na ghafla mtoto wake wa kiume ambaye lilikuwa ndio kama tumaini lake, kama tegemeo lake, kwamba mume wangu amefariki dunia, ambaye alikuwa ndio msaada kwangu, aliyekuwa ananipa pesa za chakula, pesa za mavazi, aliyekuwa anahakikisha mimi napendeza hapa mtaani, hapa mjini, Sasa amefariki, tumaini langu ni nani? Ni huyu kijana aliyesalia. Kwa hiyo kijana ndiye alikuwa tumaini lake. Sasa ghafla kijana naye anakufa. Mama, fikiria uchungu wake ulikuwaje? Fikiria huzuni yake ilikuwaje? Fikiria majonzi yake alikuwaje? Fikiria alikuwa anawaza nini? Alikuwa anaona nini mbele ya maisha yake? Hatima yake alikuwa anaionaje? Future yake alikuwa anaionaje huyu mama? Huenda ikawa aliwaza kuishi kuna faida gani tena? Huenda ikawa aliwaza nani atakayenisaidia kama ni miundu yangu ya kuvunia imeshaondoka. Sina mundu wa kuvunia, nitavuna na nini? Nimekatwa mikono, nimepunguzwa nguvu, nitaishije? Hana uwezo wa kusababisha muujiza yule baba akafufuka, ameshazikwa. Hakuwa na uwezo wa kusababisha muujiza kijana wake wa kiume akafufuka. Hali imekuwa tete namna hiyo. Ameridhia kwamba watu waende wakamzike kijana. My God. Kuna mahali umefika unasema mbona maisha hayana ladha kwangu? Unasema mbona nimechoka na haya magonjwa? Unasema mbona nimechoka na umaskini na hii shida ya kifedha? Mbona nimechoka na haya matatizo ya ndoa? Mbona nimechoka? Nakwambia usichoke na usilie. Nasema tena usichoke na usilie. Utanielewa baadaye kidogo, nipe muda. Usichoke na usilie. Mwambie mwenzako usichoke na usilie. Mwambie tena, mwambie usichoke. Mwangalie usoni, mwambie usichoke wala usilie. Nikikwambia hivyo kama nabii wa Bwana, maana yake najua liko tumaini siku ya leo. Najua liko tumaini siku ya leo. Liko jawabu siku ya leo. Hema ya baraka liko tumaini siku ya leo. Hema ya ushindi liko tumaini siku ya leo. Hema ya uponyaji liko tumaini siku ya leo. Wakati wanaenda kuzika Yesu, macho yake yakaenda moja kwa moja, nani yule aliyevaa nguo za maombolezo? Nani aliyevaa nguo za maombolezo? Anaomboleza, amevaa nguo za kijani kijani, mtu ambaye amefiwa muda si mrefu. Amevaa nguo ni nyeusi, ni nyeupe, mimi na wewe hatujui, lakini amevaa nguo za maombolezo, mwanamke mjane. Nani? Anaangalia hivi, ni nani? Huyo ni mwanamke mjane ambaye sasa tunaenda kumzika, ni mwanae wa kiume na alikuwa naye mmoja tu. Mume wake ameshafariki. Maandiko yanasema Yesu alipomwona akamuonea huruma. Akamuonea huruma. Yesu ana huruma. Nasema Yesu ana huruma. Nasema Yesu ana huruma. Anawahurumia wanaoonewa. Anawahurumia wanaoteswa. Anawahurumia wanaolia usiku na mchana. Leo huruma za Yesu ziko juu ya maisha yako. Nasema leo huruma za Yesu ziko juu ya maisha yako. Amenituma kama nabii wake nikwambie, hautaondoka bure siku ya leo. Nasema hautaondoka bure siku ya leo. Sahau ibada zote ambazo umewahi kuhudhuria hapa. Hata kama ni mwenyeji, una miaka mingi hapa, au ni mgeni ni mara ya kwanza kufika hapa, sahau ibada zote. Yesu yupo kwenye mlango wa 9. Nasema leo Yesu yupo katika mlango wa 9. Leo Yesu yupo katika lango la 9. Leo Yesu yupo katika lango la 9. Popote penye maiti yako leo itafufuliwa. Popote penye msiba wako leo maombolezo yatasitishwa. Popote penye huzuni yako leo huzuni itakoma. Itakoma huzuni yako leo. Nasema itakoma huzuni yako leo. Mwambie mwenzako, hebu angalia, mwambie hauna imani bado. Mwambie nabii yuko mbele yako anasema na wewe. Huzuni yako itakoma leo.
Uwe hai. Uwe hai. Nasema tena uwe hai. Akafika kwenye lango la mji wa Nain. Maombolezo yameshika kasi. Watu wanabidia kwenda kuzika. Unajua watu wanaokwenda kuzika wakati mwingine, mimi nasema huo wanakuwa wametumwa au ni nini? Kuna wakati mwingine huwa hawapendi kupoteza muda. Kasi wanaokwenda nayo kuwahi kwenye makaburi. Na wengine wanavyopokezana jeneza lile. Yaani ni limedakwa pa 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 mbio pa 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 pa. Mara utashangaa watu wameshafika. Wakati nyewe wenyewe huko ndo mnakuja pole pole, mmeshikana, wao wameshafika. Nyewe mnafika tayari imeshaingizwa kaburini. Yaani ni kana kwamba wataki aendelee kuishi. Na ndivyo walivyo adui zako, wabaya wako. Wenzako kila siku wanawaza wewe uanguke, wewe ufilisike, wewe ufe, wewe uteketee. Siku ya leo yatawageukia wenyewe. Nasema yatawageukia wenyewe. Hawa wasiotaka wewe ulipwe haki zako leo wataziachilia. Hawa wasiotaka wewe ulipwe fedha zako, mafao yako, leo nasema wataachilia. Hawa wasiotaka kuharakisha kesi yako ukapata haki yako haraka mahakamani, leo wataachilia. Hawa ambao wanasema lazima ufe, lazima ufe, nasema leo kibao kitakaa juu yao wenyewe. Watakufa wao wenyewe. Hao wanaosema utazaa, huwezi kuzaa, tumeshafunga tumbo la uzazi, tumeshaliwekea, tumeshaliblock, haliwezi kuzaa tena. Nakwambia leo hawatazaa wao, hawatazaa wao, hawatazaa wao. Wewe utazaa, wewe utafanikiwa, wewe utashinda. Sema amen. Sema amen. Kama unauona ushindi uko juu yako siku ya leo. Nasema naona ushindi uko juu yako siku ya leo. Nasema ushindi uko juu yako siku ya leo. Nasikia nguvu inatembea kama chuma ndani yangu. Chochote kilichokushikilia kitakuachia siku ya leo. Brasoka balasokadihi. Yesu akasimama katika lango la mji wa Naini. Akamwangalia mwanamke mjane, akamwonea huruma mwanamke. Alipomwonea huruma, maandiko yanasema akasogea karibu ya jeneza. Nikawa nauliza alikuwa anatafuta nini karibu ya jeneza? Alijua huzuni ya huyu mwanamke iko kwenye jeneza humu ndani. Huzuni ya huyu mwanamke iko ndani ya jeneza. Nisiangalie nguo alizovaa, nisiangalie machozi yake, nisiangalie uso wake namna ambavyo umekunjamana. Pa kuelekeza ni wapi? Macho yangu ni yatupe kwenye jeneza. Yesu akatupa macho kwenye jeneza. Alipofika kwenye lango la mji wa Nain, jeneza liko mbele, na tayari Mungu ameshamshuhudia ndani kwamba huyu leo lazima afufuke, lazima umfute machozi huyu mwanamke. Akuangalia huzuni aliyokuwa nayo mwanamke, akuangalia usoni amevaa nini. Alijua matatizo alionayo yamefichwa mule kwenye jeneza. Huzuni alionayo, uchungu aliokuwa nao huko mule jeneza. Tukifungua jeneza, yule mtu akainuka, matatizo yameisha. Niko karibu kabisa na jeneza lako leo. Narudia tena, niko karibu kabisa na jeneza lako leo. Jeneza lako ni nini? Ni ulemavu, kansa, kisukari, pressure, ukimwi. Jeneza lako ni nini? Uchumi mbaya, biashara inafilisika, elimu yako imeharibika, wameharibu taaluma yako. Nini jeneza lako? Hauna mwelekeo kwenye maisha leo. Ha. He. Aliposogea kwenye jeneza, akawaambia watu, simamisheni msafara. Wakasimamisha. Jeneza liko juu. Sema shusha chini jeneza. Hata kuongea nini huyu? Mzee, makaburini hatujafika bado. Tunajua wewe na kanzu kanzu zako hizo wataka kuanza sala hapo watu tukazike. Utafikiri ulishaonaga Yesu anazika. Mahali Yesu alipo mazishi hamna, ufufuo ndio unakuwepo. Mahali Yesu akiingia, aliyekufa anafufuka, atumfukii. Ukifika kwa Suguye, mauti hamna, wewe unakuwa mzima.
Ukifika kwa Nabii Suguye laana hamna, lazima ubarikiwe. Ukifika kwa Nabii Suguye utasa hamna, lazima uzae. Uwe hai. Uwe hai. Obia mzee, tunawahi kuzika. Unasimamisha hapa, hatujafika makaburini bado. Unataka kuanza kufungua Torati na Zaburi. Bwana Yesu bado. Shusheni jeneza chini. Kwa lugha nyingine, nimesimamisha msafara. Na mimi nakuambia msafara wa wachawi leo na usimamisha juu yako. Msafara wa wachawi ambao wameweka minyororo katika ulimwengu wa roho, wanakimbia wanasema huyu ndio tunaenda kummaliza, ndio tunaenda kummaliza. Maandiko anasema wamechimba shimo watadumbukia wenyewe. Shimo lilokuchimbia leo wataingia wenyewe. Nasema shimo lilokuchimbia leo wataingia wenyewe. Kaburi walilokuchimbia leo watazikwa wenyewe. Ninaona kaburi la magonjwa leo linazikwa mbele yako. Ninaona kaburi la utasa leo linazikwa mbele yako. Ninaona kaburi la mafarakano leo linazikwa mbele yako. Ninaona kaburi la wanao kutofanikiwa leo linazikwa mbele yako. Ninaona kaburi la uchumi mbaya leo linazikwa mbele yako. Utasimama kushuhudia baada ya hapa. Nasema tena, utasimama kushuhudia baada ya hapa. Wanataka hawataki, hii sura imetoka mbinguni. Wanatukana hawatukani, sifanani nao hata kidogo. Wanabeza hawabezi, mimi niko tofauti. Uzuri najitambua. Najitambua nimetoka wapi, mimi ni nani. Kwa hiyo sifanyi kwa msisimko, najijua. Najijua alivyo baba yangu ndivyo nilivyo. Baba yangu anafanya kazi mpaka sasa, alali wala sinzii. Na mimi nafanya kazi usiku na mchana, iwe kwa njia ya stika nafanya kazi, iwe ni kwa njia ya maji ubavuni mwa Bwana wangu Yesu nafanya kazi, iwe ni kwa njia ya ndoto nafanya kazi. Sitishwi na chochote. Watasema mchana usiku wata. Kuna tofauti ya kuwa mtoto wa Mungu na kuwa mtu wa Mungu. Tamani kuwa mtoto wa Mungu, sio mtu wa Mungu. Kila mwanadamu aliyeumbwa duniani ni mtu wa nani? Kwa sababu ameumbwa na nani? Awe ni mweusi, mweupe, mfupi, mnene, wa bluu, wa njano, Mzalamo, Makonde, Muhindi, Mwafrika, Marekani, Mwaustralia, midhali yeye ni mwanadamu, huyo ni mtu wa nani? Kwa sababu shetani hakumuumba, ameumbwa na nani huyo? Lakini kuwa mtoto wa Mungu ni kitu kingine. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Anasema hawa ndio wale waliaminio jina lake. Sote tumekuja hapa ni watu wa nani? Lakini katikati yetu tumepanda ngazi. Tumetoka kwenye kuwa mtu wa Mungu, tumekuwa wana wa, na kutoka kwenye wana wa Mungu wako wateule kwa ajili ya kazi maalum. Hapa tunaweza tukapata 10 kwa mmoja au 1000 kwa Prophet Suguye. Lakini nimetoka ni mtu wa Mungu, Ni mwana wa Mungu mteule kwa ajili ya kazi maalum. Uwe hai. Uwe hai. Nimeteuliwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Maalum. Hata wewe mtoto wa Mungu unafanya kazi ya Mungu kwa sadaka zako, lakini kuna kazi maalum wewe huwezi kufanya. Nitakuonyesha baadaye kidogo. Nitakuonyesha baadaye. Ungekuwa unaweza kufanya kazi maalum kama mteule, picha yako ndani ingekuwa msaada, mashetani yasingeingia. Unajua ulivyoweka picha ndani nyumbani kwako ukutani, na umeweka lipstick nyingi mdomoni, na zingine na wewe unajua kama umevaa jeans afu umeweka hivi, ziko ukutani, na zingine passport umekaa tu, lakini bado wachawi wanachezea nyumba, bado wanakushambulia. Kuwa na stika sio tatizo, lakini stika ya aina gani? Ina sura ya nani? Huyo aliye kwenye sura Mungu anamjua? Adui akiona hiyo stika anajua huyu ni nani? Sio swala kwa kwamba kuna stika, kuna stika. Makampuni mengi kwenye mabenki wapi wanagawa stika. Makampuni ya simu wako wana stika zao. Lakini kwa nini stika ambayo amegawa prophet iko tofauti na ya kwao? Na zingine zina sura za walembo, wamekaa na wanatabasamu kweli kweli, na msimamo wenyewe umefundishwa namna ya kusimama. Mtu ameenda kozi, tunataka tupige picha, unasimamaje? Au usisimame hivi bwana. Kwa hiyo usimamaji wenyewe ni kwa style. Na ukiona picha, wow, picha nzuri kwenye bango imetokea mpaka aina ya kutabasamu. Yaani sio unatabasamu unawacha mdomo wote mpana, ni kwa pembeni. Lakini imesaidia nini? Hello? Hapa ndipo unapona tofauti ya mteule. Ya mteule. Nazungumzia stika ya Prophet Suguye. Nazungumzia stika ambayo umesikia udada amepewa taarifa hospitalini kwamba mtoto wake amekufa. Wangapi mnaambiwa hivyo amekufa, uandaliwe kwenda kwa ajili ya kusafishwa, mnakimbia haraka haraka chanu. Haya tayari bwana, nenda. Kazi imesha. Wengi mpo. Lakini huyu dada alipoambiwa akasema yuko Mungu wa Prophet Suguye. Wengine wanaweza wakawa wanashindwa tu kueleza vizuri mnyooko hapa mbele kwa sababu ya umati. Angalau mwingine anakuambia nikachukua stika nikawa nabandika tu tumboni, nabandika. Walipokuja kumwambia mbona hapa kuna alama alama ya nini alama hizi? Anasema ni gundi zile za stika. Baada ya kupewa taarifa mtoto amefariki. Uwe hai. Dada yangu kutoka yule alikuwa Saudi Arabia, nilikuwa namtazama kwenye screen, anasema alichukua stika ya prophet, zindiko la Yesu, akaweka kwenye glass, kaweka na maji kwenye glass. Baba kunywa maji. Baba moyo una tundu, pressure, mama naye pressure. Mama alipokunywa maji hapo hapo katapika ilizi. Kuna nini kwenye stika ya prophet? Ile sura inajulikana mbinguni. Kwa hiyo huwezi kupambana. Ukipambana na Prophet Suguye, unapambana na Mungu. Unanijua au nijui? Tunakaa tukaa yote, tulisoma pamoja, iwe ni primary, secondary, O level, A level. Unanijua au nijui? Lakini kumbuka, Nimechaguliwa. Nimechaguliwa. Yesu alizaliwa na mwanamke, na kuna watu ambao alicheza nao duniani hapa. Kuna watu ambao alichana nao mbao za mzee Yusufu. Kuna mahali alitumwa na Yusufu, nenda kachukue mbao tutengeneze viti hapa. Katika umri wake akatoka, nenda kutuma, baba akanituma. Nini? Mbao. Ngapi? 4. 4x4 2, 2x2 2. Wanampimia, wanampa begani. Huyo anaboa kwa baba, bu, kanunue misumari. Nataka misumari. Nani akutuma? Baba. Kilo ngapi? 2. Sio kama umekosea. Ah, sijakosea. Ujikosea na kukata shilingi 100. Sawa, nipe. Anagombana wakati mwingine na wauza duka. Analeta. Baba, hizi hapa. Haya. Tape measure iko wapi? Hebu kaombe kwa fulani. Katika ukuaji wake Yesu kuna watu walikuwa nao. Mpaka anafika miaka 30 hakuwa anaishi porini. Alikuwa anaishi kwenye makusanyiko ya watu na ndio maana maandiko yanasema pale alipokulia hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa nini? Huyu tunamuona hapa anatoka na makamasi hapa. Huyu tunamuona hapa anachecheza hapa, anakula kula hapa. Kinguo chake kifupi hapa tunamuona hapa, leo inakuwa kuaje? No. Huwa hatuzaliwi kama majini. Tunazaliwa kama watoto, tunakuwa, tunaelewa na Bwana, hivyo hivyo wengine wanatuona, lakini Mungu akiwa na makusudi maalum kwa ajili ya watu wengine katika maisha yetu. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Mwaka 84 nilikuwa na babu. Mwaka 84 nilikuwa pale Kibaha Kongowe pale. Babu yangu alikuwa katekista wa Katoliki. Wakati nimetoka na baba yangu alikuwa kwaya master by that time. Kuna kigango pale Kongowe kinaitwa kigango cha Kongowe pale. Kongowe nafikiri watakuwa wanafahamu ndio Kongowe. Ndio tuko humu ndani. Sasa tukawa tunaenda shamba kutafuta mchunga. Kipindi mwaka ule nakumbuka kulikuwa na njaa fulani kali sana. Watu wakawa wanakula mahindi fulani ya njano hivi. Kwa hiyo tukawa tunaenda shamba kutafuta mchunga, tupate ule basi tuchemshe tuweze kula. Sasa tuko njiani, babu akaanza story za mapadri na kadhalika anavyozungumza nao wakati mwingine kwenye misa na nini. Baadaye akaanza kuniambia, nitahakikisha unakuwa padri, na nimeshaongea tayari na mapadri na wamesema lazima ukimaliza tu shule unaenda seminari. Sababu anaongea nini huyu? Nikanyamaza kimya. Akaniambia umesikia? Na hapo umri wake ulikuwa umeendaenda. Nikamwambia babu, mimi nitaweza? Akaniambia nimesha kuona utaweza. Niko mdogo. Niko mdogo, mkononi hapo nimeshika shoka. Nikamwambia babu, mimi siwezi, siwezi. Akasema nimekwambia wewe utaweza, kwa sababu kila nikikuangalia ninakuona unawasaidia watu kila wakati. Tukaenda shamba, nikarudi. Moyoni mwangu likaanza kuumbika jambo. Nitaweza, nitaweza, nitaweza. Siku moja, hii story siwezi kuisahau. Nikawa niko shamba, kipindi kilikuwa cha jua kali. Alafu akili ikaniambia hivi. Mimi nasema ni akili, ikaniambia hivi. Mungu yupo. Hapo ulipo kuna maji. Nisikilize vizuri sana. Hapo ulipo kuna maji. Nikiangalia pale ni pakavu, pagumu, nyasi zile zimekauka. Nikasema Mungu yupo, hapa nilipo kuna maji. Alafu nikacheka moyoni mwangu. Nikasema he, kali kweli. Sasa nikasikia sauti, wewe nimekuita kwa ajili ya watu wangu. Niko mdogo, Nikapuuzia. Na alafu nikasema ili uweze kujua niko chimba hapo kuna maji. Ile sauti ikanipa hamasa kweli. Ikanipa hamasa. Nilikuwa na miaka kama 10, 11 sasa. Nikatoka mbio nikaenda kutafuta kitu cha kuchimbia. Nikatafuta mapanga, shoka, nikakosa, vyote vimeenda shambani shambani, vinafanyiwa kazi. Nikachukua mti. Ule mti ulikuwa umechongwa hivi, alafu kuna mtu kama alikuwa amelia dafu. Kwa hiyo nikaanza kuchimba na ule mti uliochongwa. Nikachimba nikawa naumia maana ni pagumu mno. Nikachimba nikachoka, nikasema bado ngoja tafuta kitu kingine. Nikatafuta nikapata panga ambalo ni butu. Yaani limekatika kama kipisi. Na hii ilikuwa na mpini. Nikaanza kuchimba pale. Nimechimba, yaani mkono uliingia namna hii. Natafuta hayo maji niliambiwa hapa kuna maji. Mkono ulivyoingia namna hii, ile sehemu ikaanza kuwa wet, kama ina unyevunyevu. Nikasema ha, maji. Na nikaangalia mazingira yale yote naona ni makavu sana. Nikaongeza kuchimba tena. Kuchimba kidogo nikaona maji yanatoka. Maji yakatoka, maji yalivyotoka. Hii. Nikasema maji. Sasa nachunguza haya maji yametoka wapi? Nikasema subiri. Nikawa mtukutu sana. Nikaenda sehemu nyingine kavu, nikachukua tena nikachimba ile sehemu kavu, sikupata maji. Na nilizamisha mpaka mkono hapa. Nikaenda sehemu nyingine nikachimba, sikupata maji. Nikaanza kuogopa, afu nikaanza kulia. Kwa sababu si ya utoto, nikaogopa nikaanza kulia. Nimelia, babu akaja kusikia sauti yangu. Wewe unalia nini? Nikamwambia hamna kitu. Akasogea pale pale. Unalia nini? Peke yako unalia, unalia, umeumwa na nyoka? Hamna nyoka. Nini? Niambie nini? Akaona hii nini? Unachezea maji? Unachukua maji unamwagia humo? Nikamwambia mimi sijamwagia maji humo. Nikaanza kumpa ile story. Na yeye akaenda akapeleka mkono akuta maji. Nikamwambia nimechimba pale hamna, nimechimba pale pale hakuna. Akaniambia subiri. Akaenda akachukua rozari yake. Akasali pale na rozari yake. Alivyosali akaniambia hebu njoo pembeni. Akaniambia unakumbuka nilikwambia unatakiwa kuwa nani? Ilikuwa kuwaje ukachimba hapa maji? Nikamuelezea ile sehemu, akatamani aizungushie hivi kama ukingo. Lakini ndani ya nusu saa yale maji yakapotea. Yakapotea yale maji. Kuanzia hapo sasa akaanza kupambana namna ya mimi kwenda seminari. Sasa hiyo ni historia nyingine, tutaisikia siku nyingine. Uwe hai. Uwe hai. Kwa hivi vitu vingine ukiona vinafanyika ujue watu walishaitwa muda mrefu. Ila kama haujui, kwenye dokumentari yangu ukimwona babu mmoja amesimama kwenye dokumentari ile picha kwenye TV, mbele kuna redio, afu mimi nimesimama pembeni na huku pembeni kuna bibi. Wale ndio babu yangu ndio katekisa, ndio yule. Alikuja kuwa somehow msaada mkubwa sana wa kiroho, kukumbuka maneno aliyokuwa ananiambia. Mazito unayoona yanafanyika hapa, sifanyi mimi kwa nafsi yangu, ni kwa sababu Mungu amenileta kwa ajili yako. Ukiamini ninachokizungumza, maisha yako hayatabaki kuwa vile vile. Narudia tena, ukiamini ninachokisema, maisha yako hayatabaki kuwa vile vile. Na hii ni neema Tanzania wamepewa, wanatakiwa wajue tu hivyo. Hii TV sasa hivi inaonekana nchi nyingi duniani kwa muda mfupi, duniani nchi nyingi, Afrika yote na sehemu za dunia. Sweden hata kama wataona wanakumbuka, waliwahi kunishawishi nikae katika nchi yao baada tu ya kumtolea unabii. Mzungu mmoja alikuwa Mwamu Ivory Coast, Wamekaa miaka mingi hawana mtoto. Nikamfuata, nikamwambia Mungu ananiambia Mungu anawapa mtoto tena wa kiume. Lilikuwa ni tanzi hilo kwangu, na wao wenyewe wakaanza kutaka kubisha kwa sababu dokta alishawapima na wakaonekana hawana uwezo wa kupata nini? Mtoto. Baba uwezo hana, mama ndio hivyo. Kwa hiyo akasema, no prophet, this is no. It won't happen. Imethibitishwa na daktari kabisa hii, yani hiyo haiwezi kutokea. Sisi kuzaa haiwezi. Nikamwambia mimi nimeshazungumza, nikawaacha. Nimerudi Tanzania, nimekaa baada ya miezi 5 nikapigiwa simu na mwenyeji wa kule, ananiambia yule baba uliyemuombea ukamtolea unabii, mke wake ninavyozungumza hivi ana mimba ya miezi 5. Ananiambia sasa wanachosubiri, wanasema ngoja tuone, nabii alisema mtoto wa kiume. Yaani ile kukaa miaka mingi mpaka kupata kwanza, yani mwanadamu ni wa ajabu sana. Badala ya kuamini kwamba Bwana ametuona tumepata mimba, tumsubiri mtoto, bado wanasema tusubiri tena na mtoto wa. Nilikuwa najiuliza, hivi hii ni mioyo ya aina gani hii? Mioyo ya aina gani hii? Miezi 9 imefika, mama akazaa mtoto wa kiume. Wakamuita Yeremia, wakanitumia picha kwenye email. Ndio kwa mara ya kwanza unamwona mtu anajikung'uta, anatuma na sadaka kwa nabii. Baada ya kuwa amefanya nini? Ameshika mkononi. Yaani kipindi kile nahubiri na muombea, msukumo wa kutoa itakuwa ni wale wale tu wajanja wajanja matapeli. Ndugu yangu wewe, hata sura za matapeli usijui. Sura za waongo usijui. Unashindwa kutofautisha sura ya mtu wa Mungu na aliye wa Mungu. Akatuma. Ametuma, ananiambia naomba uende Western Union, nimetuma hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ha. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Ikiwezekana ufanye kabla hata hajatokea kwako. Ikiwezekana ufanye kabla hata hajatokea wapi? Kwako. Uwe hai. Uwe hai. Leo Yesu yupo katika lango lako.